Leo.
Ni kitu cha kushauriana ambacho hata mimi nilikuwa namwambia bro, kama unaona kwenye verse yangu kuna mapungufu then unaweza kuniambia na nini.
Yeah.
So yani nilikuwa tu na shauri, ila sikuweza kumwandikia verse Kontawa.
Kwa mlifanya tu kama kwa ushauri.
Ile verse ni ya Kontawa na ndo verse ya Kontawa imebeba nyimbo.
Sure, nimekubali, nimependa.
Yes.
Sema pia wewe kwenye chorus umeua.
Yeah. Yes, nimpe mama chorus ni unyama.
Umebadilika, yani umebadilika kwenye baba.
Ila verse ya Kontawa, ama nimpe gepe chipsi zege zilizochanganywa na kokoto kokoto.
Aha. Okay. Aha. Utu.
Sasa mbona kama hayo makokoto tumeyajaza sisi sasa. Bwana Tawa tulia. Yes, that's why tunasema mkiwa mpo watu wengi, kwenye wengi kuna mengi, ndo hayo.
Ah. Kuna mengi
Lakini verse ya Kontawa nakili kabisa hapa ni verse kali sana kwenye yeah.
iliyoua kwenye ngoma. Natamani sana kumuona G-Boy akitoa ngoma na bidada yoyote kwa wasanii ambao washai kuandikia, kwa sababu ni wengi sana.
Yeah.
Mimi naamini wana appreciate kile ambacho ulikuwa unakifanya. So nimtegemee G-Boy akitoa ngoma na mwanadada yupi this year?
Yeah. Nitoe masikitiko.
Okay.
Kuna hawa machizi wanaitwa vishandu.
Aha.
Vishandu unawajua?
Vishandu si ndo wadada wa mjini?
Wale bodaboda.
Ah, kumbe eh.
No. Wale bodaboda wanakwapua hivi simu.
Ah, okay.
Wale wanaitwa vishandu.
Yes.
Yaani bodaboda anakuta labda anaongea na simu anaikwapua hivi.
Walinikwapua hapo nje. Mwanangu sana Joe alimkwapua hapo nje.
Sasa mimi wamenikwapua siku ya birthday yangu tarehe 27 Disemba.
Haya. Ilikuwa birthday nzuri, amekwapua hadi simu.
Wamenikwapua simu ambayo simu ndo nilikuwa na ngoma na Nandy, na ngoma sijui na nani, na ngoma.
Aja.
Kwa hiyo hata nyimbo na Nandy walivyoikwapua, hata project yake mtu aliyoko nayo yuko Sumbawanga na hata hapatikani hata.
Da. Da.
Lakini plan yangu mwaka huu nilikuwa nafungua na goma hata na Nandy.
I see.
So hapa
Nani alikuwa amekubless chorus service?
no, tumefanya kabisa chorus, verse na chorus.
Ngoma kabisa.
Verse ya kwanza tulikuwa tumeshirikiana nusu nusu, nikaimba chorus mwenyewe, verse ya pili nusu nusu.
Okay. I see.
Kwa hiyo ilikuwa ni bonge moja la nyimbo na hata nilikuwa nimelihifadhi kwa sababu nilisema okay, hii nitakwambia kitu, hizi nyimbo zote na kina Ndaro na kina Kontawa nimezianza ni starting point.
Yeah.
Mimi nilikuwa sijaanza kutoa nyimbo. Hii ndo nawapa watazamaji, wasikilizaji wanasikiliza hapa.
Yeah, naelewa. Kwamba ulikuwa bado.
Mimi sijaanza kutoa nyimbo hizo, ni starting point.
Okay.
Nyimbo nilikuwa naanza kutoa, nilikuwa na nyimbo na Darasa, nilikuwa na nyimbo na Nandy, nilikuwa na nyimbo na nani, yani kwa karibia watu wote wamewahi kuninyonya damu.
Okay. Okay. Eh.
Mimi pia nimewanyonya damu. Lakini imagine target yangu ilikuwa nianze kutoa hata goma na Nandy, lakini simu imeondoka na machizi.
Na Nandy.
Unajua sasa hivi wakiiba hizi iPhone na nini wanagusa my cloud yale.
Yeah.
Kwa hiyo iCloud yangu sinayo tena, nimepoteza zaidi ya nyimbo 200 ambazo si kama nimefanikiwa kupata hata zifike hata 20.
Pole sana. Pole sana mzee baba.
Yes, kwa hiyo nimeanza maisha mapya.
Najaribu kuanza hiyo ngoma na Nandy kwa sababu naamini ni ngoma kali mwanangu. Dadi, na nakumbuka last time nilipiga story na wewe, si ndio?
Yeah.
Nikawa nakwambia vipi kuhusu Nandy, ukaniambia mimi nawishi sana kutoa ngoma na hawa watu ambao nishawahi kuwa support na ilikuwa imetokea tayari.
Sasa. Yeah.
Sasa tunafanyaje tena kuirudisha mzee baba?
Nadhani hapa cha kufanya mimi inabidi nifunge safari mpaka Sumbawanga, kwa sababu nikisema eti nimrudishe sasa hivi eti shemeji studio, Mama Naya nimrudishe Nandy studio sasa hivi inawezekana, lakini inawezekana sana, lakini labda kina Tony waniombee hapa nifanyie kitu.
Studio. Eh. Hana baya. Hana baya. Bana, mimi naomba kamera nimlike na mimi niombe. Ewe dada yetu Nandy the African Princess, tunaomba collab na G-Boy kwa sababu sisi tunamkubali na mtaa unamkubali G-Boy. So kama hii imepotea, mimi naamini Nandy hawezi kukataa. Nandy bwana, toa collab na G-Boy basi tunamuelewa.
Tena liwe jipya sasa. Tuachane na lile lilopotea.
Jipya. Yes.
Leo leo limepotea kwa sababu. Yes, leo limepotea kwa sababu kwa hiyo inabidi tutengeneze jipya.
Jipya. Yawezekana pia Mungu hakutaka litoke hilo. Wenda ningefungiwa na BASATA hilo.
Yes, kwa hiyo hivyo, lakini kitu na promise ni kwamba mwaka huu inawezekana pia ukawa mwaka wangu.
Yeah. Mwaka huu eh?
Mwenyezi Mungu akitupa uzima na nini, kwa sababu niko na access ya kusema my brother Nenga
Yeah.
tuue hili, na hawezi hata akaniambia inabidi kesho kutwa, na ataniambia leo kama niko free tuue, labda kama yuko busy, na uwezo kumwambia dada yangu Jide, mama yetu Jide, nadhani sidhani kama kuna msanii anaweza akamwambia eti Jide tuje leo tuue akamkubalia, lakini Jide anazo interview kama 10 akisema kwamba Jibu akaniambia hata sasa hivi usiku naamka tukafanya collab.
Haiwezekani. Eh.
Nikimwa yes.
Kwani G-Boy mganga wako umemtoa wapi? Mbona nasema mganga wako umemtoa wapi?
Nani?
Au maombi mengi.
No, mganga ni talent tu bro.
Si ndo nasema kwa sababu mwanzoni tulikuwa na talent lakini bado walikuwa hawakupi hizo fursa, si ndio? This time ni kauli moja tu.
Mganga ni talent, cha pili kuwa na heshima, respect, cha tatu juhudi.
Okay.
Kwa mfano mimi nitakwambia kitu.
Yeah. Yeah.
Mimi hapa nikiona simu ya Jide, haijalishi naenda wapi, itabidi niache kila kitu niende nikasikize huo wito.
Yeah. Okay. Uende.
Nikiona simu ya Maua Sama, nitaacha kila kitu, itabidi nikasikize huo wito.
Nikiona simu ya mama Naya Nandy hapa, sidhani hata kama nilikuwa nimeagiza chips, nitaambia poa, kuleni nyie wahudumu.
Yeah. Mimi nitalipia.
Yaani nyie wahudumu sishalipa. Wahudumu nyie ndo kuleni.
Nyie kuleni tu.
Mi kesho nitakuja kuagiza kingine hapa.
Heshima mwanangu, nimependa sana.
Yeah.
Kama ndo tunaishi kwenye misingi ni kubwa sana.
Yeah.
Sasa zungumza na mashabiki zako kwa sababu kuna ngoma hapa yani mpe nini na of course ishatoka tayari, si ndio?
Thanks so much. Yeah.
Washikaji zetu wanakusikiliza na wanaenjoy sana kumsikiliza G-Boy, lakini kuna kile ambacho ningetamani sana kuambia washikaji zako.
Yeah, kabisa. Yeah. Mimi kitu cha kwanza ni kwamba watu wengi wanasema wakipewa nafasi kama hiyo wanasema tu bwana, mimi nataka mnisupport sana na nini. Mimi kitu nitawaambia mtu anayenisikiliza muda huu, wakati huu, nitamwambia kwamba sisemi asikilize maneno, na Instagram natumia Gboy255, lakini ukiandika tu Gboy, mtu wa kwanza atakuja juu, nitakuja mimi, hata wewe Marekani.
Okay. G-Boy. Okay. Ni wewe.
Ukifika pale tazama tu, hata kitu, yani bonyeza clip yoyote ambayo iko hapo, utajua kwamba mimi natakiwa kumsupport huyu kijana.
Yote. Yeah,
Kwa hiyo nahitaji sana hiyo support, kwa sababu sina eti kipato cha kusema uwekezaji mkubwa. Uwekezaji wangu ni watu na heshima na juhudi za kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nahitaji kila mtu anaweza kunisikiliza wakati huu anisupport. Niko na talent, niko na vitu vingi ambavyo natamani siku moja hii nchi iweze kuona vitu ambavyo havijawahi kufanyika.
Yeah. Yeah.
Nitatoa mfano cha kumalizia.
Okay.
Sikiza magoma ya Nandy, G-Boy. Sikiza magoma sijui ya nani, G-Boy. Sijui sikiza Poa tu, G-Boy. Sikiza Wakongwe, sijui kina Jide, sijui kina nani. Kwa maana yake hata kina Yami au New Generation, sikiliza Kiuno, si G-Boy.
Yeah.
Kwa hiyo kama naweza kufanya vitu vile watu wakafanya vikawapendeza, maana yake mimi nikipata nafasi ya kufanya sasa, mimi kama mimi naweza ikawa beta kuliko hata pale, lakini kikubwa tu ni support.
Yeah, sure.
Lakini pia nashukuru sana hata kwa support ambayo wamenipa mpaka hapa nilipofika, kwa sababu kama hiyo ni Mpembamba Nimpe Nini iko na zaidi ya 1 million mwezi mmoja.
Sure. Sure.
Kwa hiyo hata kwenye platform za Audiomack, Maboomplay, namba zake ni nzuri. Tena kwa mtu kama mimi ambaye nimeanza na mwezi wa 4 tangia nianze selfish kufanya nyimbo, ni kitu cha ajabu sana.
Uanze mziki. Ni kitu kidogo sana, yaani kitu cha ajabu.
Yaani ni kitu cha ajabu kwa mtu kama mimi. Nimeposti leo nini Audiomack, namba yangu ukiangalia haifanani na mtu ambaye kaanza miezi 4, inafanana na mtu hata na miaka 5. Kwa hiyo naomba muendelee kunisupport, lakini nashukuru sana.
Na labda nikuulize kingine G-Boy.
Yeah.
Mimi naona talent nyingi ambazo zilikuwa na Darassa zimefanya vizuri saizi.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Sunny nani?
Sunny Boy.
Sunboy.
Yeah.
Mmoja kati ya watu ambao pia wamekuja vibaya mno. Sasa siku moja nikakaa nikasema, kwani hawa Darassa liwalisha dini?
Sunny Boy mbaya sana.
Kwa nini wote wamekuwa ni manoma sana? Kipindi hicho mlikuwa mnakutana kwanza na Sunboy Darassa.
Sunny Boy mimi nimekaa naye chumba kimoja miaka 3.
I say. Acha basi.
Tukilala pamoja, tukiamka pamoja.
Acha basi.
Na tulikuwa Darassa ametupa vyumba tu vingi, vingine hata havina watu wa kulala, lakini mimi na Sunny Boy ilikuwa inabidi tuwe pamoja kwa sababu tunabadilishana idea.
Hey.
Nilijua kabisa nimekutana na mtu mnoma sana. Na mimi Sunny Boy hajawahi kufika hapa eh?
Ashafika.
Yes, Sunny Boy ni mnoma sana.
Ashakuja kwenye Hot Weekend akiwa na ngoma yake mimi hapa mimi.
Na wanaye kina Aidari wale kina nani wote TikTok.
Yes, Aidari pia nakwambia.
Yes, kwa hiyo mtu kama Sunny Boy mimi nimekaa naye miaka 3.
Okay.
Tunakaribia masaa 24 tunashinda pamoja. Kwa hiyo katika watu inabidi pia watazame kwa jicho la tatu ni Sunny Boy.
Yeah.
Pia kuna Kevin Cash, Kevin Cash pia tulikopo naye pale.
Yeah.
Kwa hiyo Sunny Boy nadhani pia alikupa sababu zake kwa nini ametoka, na mimi na sababu zangu kwa nini nitoka kwa Darassa la.
Yeah, kila mtu ana sababu zake.
Yes, lakini uzuri ni kwamba yani mimi kama leo tu nimepokea simu ya bro, nimetoka kuongea naye. Kwa hiyo we good.
Darassa wewe.
Chochote ninachokifanya hata kama nitakifanya peke yangu, lakini nitamhusisha my brother. Leo mimi na shoot. Leo mimi nafanya hivi. Leo mimi naenda Bongo.
Na leo mimi nina fulani.
Unajua? Yes, kwa hiyo
Mimi bwana, mimi
uzuri ni kwamba tuko tu poa.
yeah, na mimi nilipenda kitu kimoja wakati album ya Flamingo ya Ben Pol inazinduliwa pale Dodoma.
Yeah.
Siku anakupandisha kwenye stage, anakutambulisha kwa watu kwamba bwana huyu ndiye ambaye huwa anatusaidia sisi ngoma nyingi sana. Nilipenda sana ile kitu kwamba na appreciate katikati ya watu.
Yeah, kabisa.
So mimi ukiniambia hivyo kwamba Darassa hana noma, kuna muda nakubaliana naye.
Ben Pol pia alizungumza vizuri sana.
Kabisa yani.
Hapa nadhani simu ya mwisho kupokea ni ya Ben Pol. Yuko nje lakini ametoka pia kunipa kazi nyingine.
Ya Ben Pol. Okay.
Yeah, yani Ben Pol ni mmoja. Hii hapa hii hapa.
Okay.
Hii hapa hii Ben Pol. Yuko manje, umeona hiyo WhatsApp.
Yes, nimeiona.
Yuko manje lakini Ametoka kuniambia bwana, kuna kazi nimekutumia, unatakiwa kumaliza hiyo kesho isipite.
Kuna mtu ananiambiaje? Sasa hii ni tuchukua tunamalizia malizia. Akanambia lakini huyu G-Boy bwana itakuwa anadeti wasanii wakubwa wa kike. Ni mashangazi wanamlea huyu kijana. Mbona anang'aa? Anang'aa, anatupia vizuri, anaonekana ni star mkubwa, lakini muziki alikuwa haimbi, alikuwa anawaandikia watu na halipo.
Yeah.
Yeye anaishije? Umeelewa? Nikasema kwa kuwa leo atakuwepo kwenye Hot Weekend atatuambia.
Sikutegemea hilo swali leo.
Mashangazi ama vipi? Kwa sababu zinasadikika kwamba kuna wasanii ambao ndio una date nao, kwa sababu mahusiano yako mpaka sasa hatuyajui.
Yeah.
Kwa watu wanahisi ni wasanii.
Bwana, sikutegemea hilo swali, lakini mimi nitakujibu kitofauti, hata sidhani kama umetegemea.
Okay.
Mimi sijui za aso za wenzangu, binadamu wenzangu, lakini ukiniuliza hii naiweka wazi hapa, itakuwa exclusive.
Okay.
Mimi nadhani ndo mtu katika watu 10 kwenye nchi wameaswa na mimi nimo.
Exclusive way. Yeah.
Yaani bro, itabidi siku tafute nafasi nije nikuelezee, labda ndo kama kuna mtu atapinga apinge, lakini mimi nitakwambia ukweli, katika mtu ambaye amewahi kupitia mazingira magumu top 10 kwa wasanii Bongo, kwenye top 10 mimi nipo.
Kwa urefu. Yeah. Okay. Okay.
Tena naweza nikaa hata huko kwenye namba 3. Kwa hiyo si kipindi hata sifanyi muziki, nilikuwa naishi maisha yangu, lakini nilikuwa tu napambana. Yani mimi nitakwambia ni mimi hiyo eti ubao wa siku 3 na ujua vizuri sana ubao wa siku 3.
Yeah.
Na sidhani hapa kama tumekaa pia kuna mwenzangu anaujua ubao wa siku 3.
Okay. Wapo. Hatuwezi tukakosa.
Maji tu.
Ila siku tatu mzee baba.
Maji. Unajua hizo kama za kufunga za Yesu sijui za nani hizo.
Sema kama ulifunga hivi.
Bro, nakwambia sasa mimi sikufunga. Yaani nadhani inabidi tupate tu siku. Na nikwambie bro, nitakwambia kitu.
Yeah.
Shida sio sifa. Yaani siwezi kuongea hapa kwa wasikilizaji wanisikilize eti najisifia eti nimepata shida.
Yeah.
Shida sio sifa bro.
Lakini inspiration, sometimes inspiration kuongea.
Lakini nasema kwa sababu no. Hata tuna inspiration.
Yeah.
Nasema kwa sababu ni ukweli. Kwa hiyo mimi maisha yangu yote hata ulikuwa unaona sifanye muziki na naishi, mimi naweza kuishi mazingira yote yote yale.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napambana, lakini Mwenyezi Mungu alhamdulillah sasa hivi ananipa riziki, nikikutana na watu napata 200 300 ambazo naweza kujilipia kodi.
Yeah, sure.
Sasa hivi naweza kujilipia bili ya maji, bili ya umeme, naweza kuvaa hata kununua t-shirt.
Yeah. Yeah.
Lakini kwangu ilikuwa ni dream hata kulipa kodi. Mimi hata kulipa kodi ilikuwa ni dream, kwa sababu mimi Ubungo tu nilipofika Dar siku ya kwanza sijui nimelala siku 5 pale pale kwenye ile stendi.
Yeah, sure.
Banda la video simelala miezi 4. Yaani yes, kutoka Dom banda pale pale banda la video Manzese nimelala miezi 4.
Kutoka Dodoma hapo.
Kwa hiyo inabidi tu tupate nafasi tutaliongelea swala. Kwa hiyo mtu akiniambia eti labda kuna mtu alikuwa ananispoil tena jimama, hapana.
Yeah. Katika hao unaoandikia.
Mimi nimeweza kuvumilia kila hali kwa sababu shule sijasoma sana, mimi nimefundishwa na mtaa.
Yeah. Okay.
Yeah. Mtaa ndo umenifunza.
Ndio wale tunasema fresh from the street.
Yeah.
Noma sana. Hongera sana mwanangu G-Boy. Nadhani next time tutapiga mastori mengi pia.
Thanks so much. Natamani kurudi hapa.
Si time yako nituambie wewe bwana, inabidi ukimbie huko mbalimbali.
Yes.
So sisi tunaheshimu muda wako sana kwa sababu tunajua wewe ni mwana na pia utafika pia hapa next time. Tuna enjoy sana.
Yes.
Ngoma hii hapa ni Mpenani.